Hali gani mpenzi mtazamaji unayetutazama kupitia YouTube channel ya Southern Tanzania Union Mission. Hii ni Friday Live Vesper na ninakukaribisha katika Ijumaa hii ya kipekee sana katika masaa haya matakatifu ya Sabato tunapoanza kipindi chetu kwa namna ya kipekee sana. Nikukaribishe wewe ambaye pengine uko njiani kuelekea nyumbani ama tayari umefika nyumbani na unatutazama, na tupate ombi wakati tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa baraka za kipekee ambazo umeendelea kuzimimina katika maisha yetu hata wakati huu. Masaa haya tena tunapotaka kuanza vipindi vyetu hivi vya pekee, kuinua sauti zetu kwa ajili ya kulitukuza jina lako, tunaomba ukatupatie baraka zako kwa namna ya kipekee sana. Tujikabidhi mikononi mwako yule anayetusikiliza na anayetutazama akaweze kubarikiwa kwa namna ya pekee sana. Iwapo kuna mgonjwa na atapata baraka ya kusikiliza kipindi hiki, basi mkono wako ukamtembelee katika jioni hii ya leo. Tujikabidhi mikononi mwako tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi. Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki chetu cha leo Friday Live Vesper, na pamoja nami niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, dada anaitwa
Anaitwa Doris.
Doris Sayo. Nataka kusahau jina lako.
Yeah.
Sio unaweza sahau mambo. Karibu sana Doris.
Asante.
Tumebarikiwa sana Ijumaa ya leo tena kuwa na wewe.
Amen.
Nikukaribishe, hii ni Friday Live Vesper. Ni kipindi ambacho tunapata nafasi ya kukujua, kukufahamu wapi ulitokea katika tasnia hii ya muziki, wapi ulipo sasa na wapi ambako unaelekea, lakini pia unapata nafasi ya kumtukuza Mungu kupitia zile nyimbo ambazo Mungu amekubariki kwazo.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Namna rahisi tunasema katika kipindi chetu ya kumtambulisha mwimbaji ni kumruhusu kutoa sauti yake na kuimba kabla ya kuanza kupata vitu vingine kuhusu yeye. Kwa napenda nikukaribishe wakati huu sasa tunapoanza kabisa mwanzoni kabisa mwa vipindi vyetu uweze kutubariki angalau na wimbo mmoja, alafu baada ya huo wimbo tutakuwa na mengi ya kuweza kuzungumza. Karibu sana.
Asante. Akulindaye, akulindaye na majaribu makali, asiyeacha uangushwe, akulindaye ni Mungu. Akulindaye, akulindaye na majaribu makali, asiyeacha uangushwe, akulindaye ni Mungu. Ni Mungu.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Akulindaye ni Mungu.
Ni kweli kabisa.
Amen. Akulindaye ni Mungu.
Amen.
Watu wanatamani kukufahamu sasa vizuri zaidi. Pengine watu wamekuwa wakikusikia kwenye nyimbo zako ambazo umekuwa ukiziimba, na pengine wanatamani kujua Doris ni nani.
Sawa.
Karibu.
Doris ni msichana, ni binti, ni mwana wa kike ambaye ni mwimbaji, lakini pia ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Yes.
Nampenda Yesu na ninapenda uimbaji na napenda kuchangamana na watu.
Amen.
Yeah.
Safari yako ya muziki jinsi ilivyoanza ilikuwaje? Ulianzaanzaje ukajikuta umeingia kwenye muziki?
Safari yangu ya muziki ilikuwa tu kama watu wengine. Tulikuwa kwenye group moja ya vijana wadogo katika kanisa letu, tunafundishwa vijana wadogo, na hapo ndipo kuna vipande mbalimbali vya chorus mnakuwa mnapewa, mnaviimba, basi mnakuwa mnaendelea hivyo hivyo. Lakini nilikuwa nasikia kupenda sana uimbaji, na tulikuwa mimi na wenzangu. Nakumbuka kipindi hiko tunasikiliza nyimbo za zamani. Kipindi hicho ni kwaya kwanza zilikuwepo sana.
Hiyo zamani unayozungumzia ni ya mwaka gani, Doris?
Kila mtu na zamani yake.
Tujue zamani yako.
Zamani yangu ni kwenye mwaka 2009 hapo, 2000 na ngapi?
Okay, sawa, sawa.
Kuanzia 2006.
2006.
Yeah. Na kwenye chama cha PFC Pathfinder 2006.
Hiyo ilikuwa Pathfinder 2006, right.
Kwa hiyo kuanzia hapo tunaimba, tulikuwa na mdada mmoja anaitwa Eliza Ochola, tunaigiza zile kutetemesha sauti za kwaya.
Okay, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kujifunza hivyo. Basi baadaye tukaunda groups mbalimbali. Kuna groups moja ambayo nilishai kuimbia inaitwa King's Messengers, na tuliimba hapo.
Okay.
Baadaye nikaona ile hali ya kukaa kwenye groups pia ina, yani watu hawakuwa serious sana pale, maana tulikuwa tunafanya, baadaye kila mtu anaenda kivyake, hatuna muda wa kuwa consistency pale.
Kwa pamoja, yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa naimba tu, naimba mwenyewe, kuna muda naimba na hiyo group, basi tukawa tunaendelea hivyo. Baadaye kuna mtu tu ambaye nilikuwa nimekaa naye, ni mwinjilisti, tukawa tumekaa siku moja Sabato mchana, akaniambia, Doris, unajua unaweza ukatumia karama yako hiyo hiyo katika kumtukuza Mungu, ukarekodi nyimbo na zikawafikia watu wengi. Kutokea hapo ndo nilisikia ni sauti ndani yangu kwamba nahitajika kufanya hichi kitu. Yaani nilikuwa nasikia kabisa wito ndani yangu.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nilivyorudi nyumbani nikawa tunamwambia kila mtu, jamani naenda kurekodi. Yaani nilikuwa sijui chochote kinachoendelea, lakini naambia jamani nitaenda kurekodi, naenda kurekodi.
Aha. Naenda kurekodi.
Kwa hiyo sikuishia tu kuongea, bali nilichukua hatua, nilianza kuwaulizia watu ambao wana rekodi nyimbo, na kulikuwa kuna mtu pale kanisani ambaye alinisaidia kutengeneza track. Nikaenda kwa studio ya Vancouver, nilielekeza kwake, ndio nikarekodi ile album ya kwanza. Na lakini pia napenda kumshukuru mamangu kwa sababu pia alikuwa toka huko nyuma ananiambia, Doris nenda karekodi, lakini nafikiri kila mzazi anatakiwa aelewe kwamba muda wa Mungu ni sahihi, kwa sababu alikuwa anaendelea kunisihi, lakini ile wito nilikuwa bado sijaupata.
Uliopata.
Ya, kwa hiyo kuanzia hapo na kuendelea.
Okay.
Yeah.
Manake wewe ulianza moja kwa moja kwenda kurekodi
Yeah, nilianza kurekodi.
moja kwa moja ndio ukajikuta sasa mwimbaji binafsi, kwa sababu mimi nakufahamu kama mwimbaji wa sauti ya pili kwenye kwaya, mara nyingi nimekuona.
Yeah. Ni kweli.
Sasa unajua mara nyingi ni kutoka kwenye sauti ya pili kuwa mwimbaji wa binafsi wa solo, mara nyingi inakuwa ni sio rahisi sana.
Yeah, na solo.
Mara nyingi waimbaji wa sauti ya kwanza au ya tatu ndio tunategemea hao wanakuwa waimbaji binafsi wa solo. Ilikuwa kwako ni ngumu kiasi gani kutoka kwenye uimbaji wa sauti ya pili ambao ulikuwa umezoea na sasa unatakiwa usimame kuimba kama wewe mwenyewe?
Sauti ya pili kwa sababu kanisani kwetu na makanisa mengine tunajua kwaya za vijana.
Yes.
Yaani ukipita huko lazima tu utapewa wewe imba sauti ya kwanza, wewe imba sauti ya pili, hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napewa hivyo, lakini sio kama nilikuwa siimbi solo au vitu kama hivyo.
Sauti nyingine, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naendelea tu naimba solos, lakini pia naimba na sauti ya pili.
Na sauti ya pili.
Kwa hiyo Nikiwa peke yangu it's obvious nitaimba sauti ya kwanza.
Ya kwanza, yes.
Yeah, nilikuwa naimba sauti ya kwanza na ya pili. Zote nilikuwa naimba.
Ya kwanza na ulikuwa naimba.
Lakini sana sana ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Yes, imekuwa ni rahisi kiasi gani kwako kuwa mwimbaji binafsi?
Ni rahisi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Yaani sio kitu ambacho nasikia tu hivyo. Ila ninakipenda kutoka moyoni.
Nakipenda moyoni.
Yeah. Kwa hiyo hivyo na Mungu tu amewezesha.
Amen. Ratiba zako zikoje? Mathalan umeanza kuimba ukiwa bado shuleni, sio?
Ni kweli ratiba ya kuimba au
Yeah. Umewezaje kuvifanya vitu vyote hivi viwili? Wakati fulani inakuwa ni ngumu. Hasa wazazi wakati mwingine kukuruhusu kufanya hivyo vyote vitu viwili kwa pamoja.
Ya, ni kweli kwa waimbaji kuna mtu nishawahi kusikia kwamba fuatilia ndoto zako. Mimi nakumbuka nilikuwa IFM, nadhani tulikuwa tunaonana huko.
Tunaonana ndio.
Ya IFM pale nilikuwa ninahudhuria na kipindi hicho nilikuwa na rekodi. Yaani haikuwa rahisi kwamba nihudhurie masomo na wakati huo nifuatilie kwenda studio kurekodi kufanya hivi.
Okay.
Haikuwa yani rahisi, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, nilikuwa na tafuta muda wa lazima ili nikamilishe hicho kitu, maana nilikuwa nasikia hicho ndio kitu kilikuwa kinanipush sana ndani yangu, tofauti na masomo mengine.
Kwa rahisi. Hicho nakitaka. Okay. Na masomo na nini.
Yeah.
Lakini masomo pia ulifanya vizuri au?
Hivyo. Yeah, nilifanya vizuri. Japo kicheko hichi kinaweza kikatafsiriwa tofauti, lakini nilifanya vizuri, namshukuru Mungu.
Ulifanya vizuri, amen.
Yeah.
Nataka utuimbie wimbo wa pili, alafu tukirudi nimekusikia umezungumza kwamba ulifanya albamu ya kwanza.
Sawa.
Tuje sasa tujue mpaka sasa una albamu ngapi na ilikuwaje, utupatie yale yaliyomo katika albamu ya kwanza, pengine albamu nyingine. Kwa hiyo tupatie wimbo mmoja, alafu baada ya huo wimbo tutarudi tena kuendelea hapa tulipoishia. Karibu.
Sawa sana. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Siku ile ile ya kwanza aliumba nuru iangaze mahali kote panapo giza nene. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Siku ile ile ya pili aliyatenga maji yale ya juu haya ya chini, pakavu paonekane. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Siku ile ile ya tatu aliumba mimea, miche, miti yenye matunda aina tofauti. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Siku ile ile ya nne aliumba mianga, jua mchana, mwezi na nyota viangaze usiku. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Siku ile ile ya tano aliumba samaki, ndege warukao angani, viumbe vitambaavyo. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Siku ile ile ya sita aliumba wanyama wa porini na wa Siku ile ile ya saba alimaliza kazi, akastarehe na kupumzika. Siku hiyo furaha katupa Sabato tuitunze kwa amani, kielelezo cha uumbaji. Katupa Sabato tuitunze kwa amani, kielelezo cha uumbaji. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa Yesu, uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi, uumbaji wa ajabu. Amen.
Amen. Uumbaji wake Bwana Yesu Mwokozi. Nataka utuambie wakati unafanya albamu yako ya kwanza, utupe experience yako ilikuwaje? Nani alitunga nyimbo, nani aliproduce, changamoto zilikuwaje, studio ilikuwaje, ilikuwa mara yako ya kwanza pengine kurekodi kama mwimbaji binafsi, ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza kwenye nyimbo nilizitunga mwenyewe, kama mwimbo ambao nimetoka kuimba huu ni moja kati ya nyimbo nilizotunga kipindi hicho nikiwa PFC kabisa.
Okay.
Yeah. And it was ilikuwa ni siku ya Sabato.
Okay.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu katika siku hii ni siku ambayo imebarikiwa kwa kweli, kama tukiitumia vizuri tunaweza tukafanya makubwa.
Amen.
Yeah. Mwimbo huu niliutunga kipindi hiko pamoja na nyimbo nyingine 9.
Unaweza kutupitisha kwenye hizo nyimbo 9 hata kwa majina tu?
Wimbo
Utakumbuka chache uumbaji wake. Mwingine Tuzisubiri ahadi, uumbaji.
chache tuzisubiri ahadi, uumbaji, ndoa yetu, kuna
Unatungaje tungaje nyimbo zako? Inakuwaje mpaka unakuja na wimbo na idea ya wimbo?
inategemea, ndo kama hivyo nakwambia, inaweza ikawa Ijumaa unatoka kanisani, kuna melody unakuwa unaipata ya nyimbo na unapata kabisa na maneno hapo hapo, ila unakuwa hukamilishi mwimbo mzima.
Wimbo mzima
Kwa hiyo unakuwa unapata mara nyingi, kwa upande wangu napataga maneno na sauti.
na sauti.
Hicho kipande kidogo ndo nakitumia, baadaye na tafuta Biblia na naongezea maneno au naendelea hivyo kupitia kwenye akili tu ili kukamilisha.
Okay. Kwa hiyo nyimbo zako almost zote unatunga mwenyewe. Kwenye albamu ya kwanza ulifanya zote ulitunga wewe mwenyewe.
Ya, kwenye album ya kwanza nimetunga mwenyewe nyimbo.
Changamoto gani ambayo ilikukabili wakati unafanya albamu yako ya kwanza?
Changamoto ambayo nilikabili ni uoga tu kwenye mic, ambao
Kila mtu anao
ni kawaida kuwa na uoga kwenye mic, na hasa kama hujawahi kupitia huko, lakini una ile tu ile hali ya kupenda.
rekodi.
Kwa hiyo uoga kwenye mic, lakini pia hata hali ya kifedha sikuwa vizuri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hicho kilinipa changamoto pia.
Wewe ni kati ya waimbaji ambao umefanikiwa kuwa na albamu ngapi sasa?
Sasa hivi 2.
Ziko albamu mbili.
Yeah.
Na albamu ya kwanza ilikuwa mwaka
Albamu ya kwanza ilikuwa mwaka 2016.
16 na albamu ya pili mwaka huu ilikuwa, si ndio, 2020.
Yeah. 21.
21.
Yeah.
Tuambie experience ya tofauti ya nyimbo zilizopo, yani unaona kuna umejiongeza kwa kiasi gani kutoka kwenye albamu ya kwanza mpaka kwenye albamu ya pili?
Namshukuru Mungu kwenye albamu ya kwanza, kwa kadri ambavyo miaka inaenda pia unaendelea kujifunza neno la Mungu, unaendelea kupata maono mapya ya maisha, hata experience ya maisha pia inaweza ikakupa nyimbo za kutunga tofauti na za mwanzo.
Za kuimba tofauti.
Kwa hiyo sidhani kama kuna tofauti sana, kwa sababu Mungu ni yule yule anayevuvia, lakini tofauti tu ni experience na kile ambacho Roho anahitaji kwa kipindi hicho utoe nini.
Kutumia.
Lakini kitu ambacho unachoendelea kukua ni labda ni sauti. Kwa kadri ambavyo unaendelea kufanya mazoezi unasikia sauti inabadilika na vitu kama hivyo.
Yes. Unafanyaje mazoezi? Unakimbia, au unapiga push up nini?
Mazoezi mara nyingi nafanya na Nimeanza mwaka huu sana kufanya na mtu. Kuna mwalimu wangu vocal coach.
Vocal coach anasema, yes. Safi sana.
Ananisaidia, lakini ni mara chache chache kwa sababu ya ubize wa maisha haya, nadhani tunaelewa.
Mara chache chache.
Lakini mimi mara nyingi nafanya mwenyewe kwa kutumia nyimbo za watu, na kuna wakati napitia YouTube, kuna mazoezi yale ambayo yamewekwa ndo napitia.
Imewekwa. Bado unaimba kwaya au umeacha kuimba kwaya?
Yes, sijaacha kwaya. Sijui, lakini sijaacha hadi sasa hivi.
Bado unaimba. Kwaya gani unaimba?
Naimba kwaya ya Kimanga, kwaya ya kanisa, na kwaya ya vijana.
Kwaya kanisa na kwaya ya vijana.
Yeah.
Amen.
Amen.
Kitu gani unapenda kwenye kwaya?
Kitu ninachopenda kwenye kwaya ni hali ya kiroho, ni namna ambavyo ninaweza kukuzwa kiimani.
Okay, kimani.
Ni sehemu ambayo ni watu ambao wanakaa muda mrefu kanisani, nadhani tunaelewa. Ukipata muda unakuwa occupied hivyo, yani unaepuka vitu vingi sana. Kwa hiyo ratiba inakuwa kweli ni ngumu, lakini inanisaidia mimi kama kijana.
Ni ngumu. Amen. Utupatie wimbo tena mwingine. Utakuwa vizuri sasa ukitupatia kutoka kwenye albamu yako ya pili. Pengine unaweza ukauelezea kidogo wimbo. Unajua kila wimbo una story namna ambavyo ulikuja, si ndivyo?
Sawa.
Yeah, unaweza kutuambia nataka wimbo fulani, lakini wimbo ukatuambia kidogo huo wimbo ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye huo wimbo.
Mwimbo wa kwanza ambao nimeuimba ndio ninaweza nikakumbuka situation ambao ni Akulindaye, ndio second album, lakini sasa hivi nitaimba Wewe ni Mshindi. Lakini Akulindaye kitu ambacho kimepelekea ni corona. Kipindi cha corona nilikuwa ninaogopa binafsi. Yeah. Ndio maana nikautunga huo wimbo na hata albamu yangu inaitwa Akulindaye. Lakini pia wimbo wa Wewe ni Mshindi ni namna ambavyo Mungu ameendelea kunipigania binafsi, lakini kuwapigania watu walio karibu yangu. Unaona, na namna ambavyo ninaona mazingira ya sasa hayawezi kufanana, yani yalivyokuwa huko nyuma sio sawa na sasa hivi. Yeah, kwa sababu Mungu ameendelea kushinda kwenye maisha yangu. Hata kama unaona kuna changamoto fulani na kupitia, unapitia changamoto, lakini bado situation hii haiwezi, kesho haiwezi kuwa sawa na leo. Kwa hiyo muombe Mungu, tuendelee kumuomba Mungu, endelee kupigana kwa ajili ya vita vyetu, maana vita sio vyetu. Sisi tunatumika tu kama eneo la vita, lakini vita wanaopigana wapo na wanajulikana ni Yesu na Shetani. Kwa hiyo sisi tusishiriki kwa kutaka kupigana sisi wenyewe, maana hatutaweza. Ila tumruhusu Mungu atupiganie, maana vita ni ya kwake na yeye ni mshindi. Na hata sisi ni washindi.
Tutashinda. Amen. Sasa tunakwenda kusikiliza wimbo unaitwa Wewe ni Mshindi, ndivyo?
Ni ndivyo.
Wewe ni Mshindi, na baadaye nitakupa nafasi ya kutazama video ya huu wimbo kupitia hapa hapa leo katika Friday Live Vespers. Unaturuhusu Doris, eh?
Ninawaruhusu kabisa kabisa.
Yes. Tutakwenda afu nitakwambia kuhusu hiyo video kidogo. Karibu.
Yale yanayo kulemea sasa hayana nafasi kesho. Vita unayo pigana moyoni, hiyo ni yake Bwana. Wewe ni mshindi, ni mshindi, salama hadi ng'ambo, na kuniwezesha mwona uso kwa uso. Wewe ni mshindi, ni mshindi, umeshinda na utashinda. Tegemea Yesu, Yesu pekee awezaye kukushindia. Wewe ni mshindi, ni mshindi, umeshinda na utashinda. Tegemea Yesu, Yesu pekee awezaye kukushindia. Tegemea Yesu, Yesu pekee awezaye kukushindia. Yale yanayo kulemea sasa hayana nafasi kesho. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Huu ni moja kati ya nyimbo ambazo ni moja kati ya nyimbo ambazo ninazipenda sana. Nimebahatika kusikiliza albamu yako.
Amen.
Huu wimbo Akulindaye,
Sawa.
upi mwingine tena nikumbuke?
Kuna hakuna, kuna
Mbona nimesahau? Lakini nimebahatika kusikiliza albamu yako.
okay.
Ni albamu nzuri nzuri sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nimependa hiyo spirit ulionayo kwamba ulifanya albamu ya kwanza, ukafanya albamu ya pili, na inaonekana bado kuna fikiria tena kufanya albamu nyingine na nyingine.
Ya, ni kweli.
Na Mungu akubariki sana.
Amina.
Ni vizuri unavyozidi kuziweka hizi record, watu wanabarikiwa kwa namna ya kipekee sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Friday Live Vesper, kama unajiunga nasi hii leo, tuko na Doris Sayo katika kipindi chetu cha kipekee sana Ijumaa hii ya leo, na tumeshare naye mawili matatu akitueleza safari yake ya muziki tangu alipoanza mpaka kufikia hapa leo. Alikuwa mwimbaji wa sauti ya pili, alianza akiwa mwimbaji wa Pathfinder, baadaye akaendelea akawa mwimbaji binafsi, ana albamu mbili tayari.
Yeah, ni kweli.
Na nimekuwa nikikuelezea juu ya STU Event Solution tangu tumeanza episode ya kwanza, na Doris ni moja kati ya watu ambao wamebahatika kufanya kazi pamoja na STU Event Solution kwa kufanya video yake ya Wewe ni Mshindi. Sasa nataka nikupe nafasi hii kuitazama hii video kwa mara ya kwanza.
Amen.
Kama hujawahi kuitazama, nataka uitazame sasa hiyo video Wewe ni Mshindi. Alafu baada ya hiyo video nitakuja nitakueleza mengine ambayo tunaendelea kuzungumza mimi pamoja na Doris. Kwa hiyo tupate break fupi tunapoenda kutazama video hiyo, alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea na kipindi chetu pendwa kabisa kizuri cha Friday Live Vesper. Barikiwa.
Yale yanayo kulemea sasa hayana nafasi kesho. Vita unayo Salama hadi ng'ambo, na kuniwezesha muone uso kwa uso. Ni mshindi, ni mshindi, umeshinda. Mtegemee Yesu, tegemee Yesu, awezaye. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, umeshinda na utashinda. Tegemee Yesu, tegemee Yesu kukushindia. Tegemee Yesu, yeye anaweza kukushindia. Yale yanayokulemea sasa hayana nafasi kesho.
Amen. Na huo ni wewe ni mshindi, mimi ni mshindi, si ndio?
Yeah, wewe ni mshindi.
Hii video, nipatie experience yako wewe wakati unafanya hii video. Kwanza ulini approach ukaniambia unataka kufanya video, alafu nikwambia katamba pale. Ilikuwaje experience yako wakati unaifanya video?
Ninamshukuru Mungu kwa kufanya kazi na STU Event Solution.
STU Events Solutions. Yes.
Yeah, ni baraka sana kufanya kazi. Nyinyi ni watu humble sana. Wewe kaka Frederick.
Frederick Rugina, yes.
Yeah, Frederick. Yeah, namshukuru Mungu tulikutana na tukafanya kitu kikakamilika vizuri pasipo shida.
Kamilika vizuri. Wewe mwenyewe uli baada ya kupata ile final ilikuwaje kwako?
Yeah, ni kazi nzuri sana na nashauri tu kama mna kazi kama waimbaji ni vyema tukaje tunafanya vitu vizuri, kanisa linafanya vitu vizuri
Na bei zetu ni za kiinjilisti kabisa.
kabisa.
Usiona, yani hawezi kujuta.
Hamtajuta.
Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji na unatamani kufanya video nzuri kama hiyo ambayo imetoka, hiyo ni moja kati ya videos ambazo tumezifanya katika mwaka huu wa 2021.
Yeah.
Nitakuwa naendelea kukupatia videos nyingine ambazo tumezifanya kadri kwenye tunavyozidi kuzifanya kwenye kipindi hiki. Na tunakukaribisha kama unataka kufanya video, kama unataka kufanya audio pia, una harusi, una makambi, una sabato ya wageni, unataka ibada iende live kupitia YouTube, tuone, alafu tutafanya kitu kizuri. Tunazingatia ubora na tumekuwa tukisema kabisa, kwa sababu hii ni kazi ya kanisa, ni kazi ya uinjilisti, tunaendelea kufanya katika gharama ambazo watu wote wanaweza kuzimudu. Na nataka tuzungumzie, tunataka kwenda kwenye Bible Games kwanza, si ndio?
Sawa.
Yes, nataka tuchemshe ubongo kidogo nione. Bible game yetu itajikita zaidi kwenye kitabu cha Mwanzo, Adam na Eva na Adam na Hawa pamoja na watoto wake. Hapo nitakuuliza maswali machache sana.
Sawa.
Na wewe ambaye unatazama sasa hivi unaweza kutujibu maswali kwenye hiyo Bible game. Kama kuna mtu atapata maswali mengi basi tutamwandalia zawadi. Na game yetu hii tunayo, hii Bible game yetu tunaifanya kama vile ambavyo imetengenezwa. Kuna game moja ambayo imetengenezwa na Hope Channel International inaitwa Heroes 2 Bible Trivia.
Yeah.
Unaweza kudownload kwenye application, kwenye simu yako inapatikana. Ni game nzuri sana kwa ajili ya kujifunza Biblia. Lazima umesoma Biblia ndio utacheza hii game. Kama haujasoma Biblia lazima utaangukia pua.
Yeah, nimeshawahi kuiona kwenye link.
Kwa hiyo wale wanaopenda kucheza games kwenye simu zao za Android, achana hizo game nyingine. Kuna nafasi ya kucheza game ambayo unajifunza neno la Mungu kupitia games, na hii inaitwa Heroes 2. You are ready? Uko tayari Doris? Tuanze sasa.
Niko tayari.
Aha, tunakwenda sasa, tunaingia kwenye Bible game. Swali la kwanza. Sasa hii ni inahusu Adam na Eva. Kwa hiyo kuna maswali nitakuuliza mimi nikiwa kama Adamu au nikiwa kama Eva, au sio? Swali la kwanza nasema, baada ya kuwa tumekula tunda la lile lililokatazwa la ujuzi wa mema na mabaya, nini kilitokea kwetu?
Sawa.
Na maswali hayo, tulikuwa wazuri, hakuna mtu aliyetupenda, tulikuwa uchi, hatukuweza kupaa tena. Jibu hapo.
Tulikuwa uchi.
Tulikuwa uchi. Ngoja tuone kama umepata. Yes, umepata.
Okay.
Tuliishi wapi? Mjini, kwenye bustani, kisiwani au shambani?
Baada ya
Tuliishi wapi?
kwenye bustani.
Bustani. Okay, bustani umepata. Mungu alinihitaji mimi, Adamu. Mungu alinihitaji. Mwanamke, toi, mtoto, mwanaume, mtu.
Mtu.
Ngoja tuone mtu. Yes, umepata.
Amen.
Kumbuka vizuri. Tulivaa nini baada ya dhambi? Tulivaa majani na miti, tulibaki vile vile uchi, hatukuvaa chochote, tulivaa makoti au tumevaa fashion za siku hizi?
Majani.
Majani. Ngoja tuone, tumekosa. Baada ya dhambi hakuvaa kitu, alikuwa uchi, walijigundua kwa uchi. Haya.
Sawa.
Unamjua Seti? Seti alizaliwa kumreplace nani? Seti.
Kumreplace Abel.
Adam, Cain, Eve au Abel?
Abel.
Tuone. Yes, umepata. Ni tunda gani katika bustani ya Edeni tulitakiwa tulisiliguse wala kulila? Anasema apple, peasi, ndizi au mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Swali rahisi eti.
Sana.
Haya. Kwa nini Eva aliitwa mwanamke? Ni jina zuri, pengine hakuwa na sababu. Ilimaanisha kwamba ni mtumishi wa mbinguni au ilimaanisha kwamba alitolewa kutoka kwa mwanamke, kwa mwanaume?
Alitolewa kutoka kwa mwanaume.
Majibu rahisi haya. Umepata. Haya, swali lingine tena. Mungu alijuaje kwamba tumefanya kile tulichokifanya? Malaika walimwambia au tulimwambia? Nyoka alimwambia au alijua?
Alijua.
Okay, umepata. Nani alikuwa mjukuu kutoka kwa Seti? Enosh, Malcolm, Grant au Enoch? Nani alikuwa mjukuu wa Seti?
Enoch.
Enoki. Enoko. Umepata. Haya, Kaini alikimbilia wapi baada ya kumuua Abeli? Alikimbilia Edeni, alikimbilia au alikimbia tu, au alienda huko wanaita Shrag, au alikimbilia Nodi?
Alikimbia.
Alikimbia tu. Ndio umekosa, alikimbilia kwenda Nodi.
No, ndio.
Okay, Mungu aliweka nini kati ya mwanadamu, kati yetu sisi na nyoka? Aliweka chuki, aliweka upendo, aliweka uadui, aliweka amani.
Aliweka uadui.
Aliweka uadui, umepata. Na swali la mwisho kabisa anasema, wapi katika Biblia imeandikwa kwamba tulikuwa uchi? Mwanzo 2:25, Mwanzo 2:2, Wakorinto wa kwanza 4 au Mwanzo 3:11?
Mwanzo 3:11.
Mwanzo 3:11 umekosa, jibu ni Mwanzo 2 fungu la 25. Hongera kwa kucheza game, umepata nyota 2, umeona? Yes, umepata nyota 2. Na umejikusanyia jumla ya point 33.
Sawa.
Hii game ni nzuri sana, iko kwenye lugha ya Kiingereza lakini unaweza kucheza hata kama unajua Kiswahili.
Pia sio maswali magumu sana, lakini nadhani tunajitahidi sisi pia kwa sisi wa Tanzania tujaribu kuitafsiri ije kwenye Kiswahili pia.
Ni kweli. Itakuwa vizuri.
Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi, itawabariki watu wengi. Kwa hiyo pia nawe unaweza kucheza na ukatuambia unavyocheza hiyo game. Wiki ijayo tutauliza wangapi walicheza hiyo game na katika hiyo hatua ya kwanza kabisa walipata maksi ngapi katika mchezo huo. Nataka utuimbie tena wimbo mwingine, na bila shaka kuna nyimbo ambazo wewe unazipenda. Yaani kuna nyimbo hata pengine sitaki uimbe wimbo ambao umetunga wewe mwenyewe, lakini kuna wimbo ambao unaupenda, yani haujatunga wewe lakini unaupenda, na pengine utuambie kwa nini unaupenda huo wimbo.
Sawa, nina ufa wimbo unaitwa Great is Thy Faithfulness.
Yes.
Ni uaminifu, ya, uaminifu mkuu.
Mkuu. Huu mwaminifu mkuu.
Huu mwaminifu mkuu. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Naamini ndio maana tuko hapa leo. Lakini pia huu wimbo unanigusa kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kutenda kila siku. Hata kama tunamkosa, lakini bado ameendelea kuwa mwaminifu kwetu, akiturejesha na kutufanya upya kila siku na kutupa kila kitu ambacho sisi tunahitaji kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu.
Amen. Great is thy faithfulness. Karibu.
Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changes not thy compassion, may fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hands have provided. Great is thy faithfulness, O God, to me. Summer and winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above, rising with nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercies and love. Great
Amen, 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 amen. Wimbo mzuri sana. Ni kati ya nyimbo pia ambazo mimi binafsi huwa zinanibariki pia.
Amen. Amen.
Na moja kati ya changamoto ambazo wadada wengi wanapitia wanaoimba kwenye kwaya, kwenye vikundi ni wanapoolewa wanakutana na changamoto ya pengine unakuta waume zao wanakuwa hawasapoti sana kwenye mziki wanaofanya, au wengine wanazuiwa kabisa habari za kuimba hizo.
Okay.
Kwanza umeolewa? Haujaolewa bado?
Sijaolewa.
Umeshawahi kufikiria hiko kitu kwamba siku kaolewa na mtu ambaye anakwambia mama, sikiliza, ulikuwa unaimba ila sasa hivi hapa lea familia, mziki achana nao. Umewahi kuwaza kitu kama hiko?
Ni lazima uwaze kwa namna ambavyo tumeumbwa, kwa kadri ambavyo unakuwa, haya mawazo tu yanakuja yenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kama mwimbaji ni lazima umuombe Mungu kwamba Mungu, mimi huduma yangu kwanza ni wewe binafsi. Huduma yako unataka ifike wapi, au unataka uimbe tu just ukifika muda fulani uache au uendeleze.
Acha.
Kwa kadri ambapo wewe unajitoa kwa Mungu na unaomba Mungu, naamini ataleta mtu ambaye ana support huduma yangu. Hicho ndo nachoamini
Kwa hiyo kwenye maombi yako unaomba upate mume ambaye ata support hiyo ministry yako.
kabisa.
Umeshakutana na watu ambao wamekutana na hiyo frustration ya kushindwa kuendelea kuimba kwa sababu ya familia, pengine kubanwa na mume na nini?
Yaani changamoto hizo zipo kwa sababu nimeimbia kwaya, nimeimbia vijana, kwa hiyo ninaona namna ambavyo watu wakishaolewa, kwanza umbali pia unaweza ukamsababisha mtu asiendelee kuimba kwenye kwaya husika, lakini sio tu umbali, lakini pia majukumu, kwa sababu anaongezeka majukumu, sio sawa na vile unavyokuwa huna mume.
Umeshaolewa, yes. Mtu
Kwa hiyo ninaona changamoto ipo, lakini kwa kadri ambapo tuna binafsi sasa, hicho ni kitu binafsi. Mimi natamani huduma yangu iendelee hata nikiolewa. Hicho ndo ninacho, hiyo ndo tamaa yangu.
Amen.
Haijalishi kuna ubize au kuna nini, lakini natamani huduma yangu iendelee na namuomba Mungu iwe hivyo.
Endelea. Amen. Moja kati ya kitu kingine ambacho tunakifanya kwenye Friday Live Vesper kila Ijumaa, tunakuwa na wakati wa kuchagua character mmoja kwenye Biblia, alafu unatupa experience yako, namna ambavyo wewe unajifunza kutoka kwake, unabarikiwaje na kisa hiko, unakielewaje kwa namna ambavyo wewe ulivyokisoma na kinavyokubariki wewe mwenyewe. Leo tunamzungumzia Ruth.
Sawa kabisa.
Yes. Hebu tupitishe kidogo kwenye uzoefu wa Ruth.
Ruth ni moja kati ya watu ambao ninawapenda sana kwenye Biblia kwa sababu pia ni mwana wa kike.
Yes.
Kwa hiyo ni kisa ambacho kinaweza kikakutokea au kinaweza kikamtokea mtu yoyote ambaye ni mwana wa kike, kinaweza kikamtokea. Na naamini kama kuna mwana wa kike amekaa anatutazama sasa hivi, naamini atakwenda kubarikiwa. Naamini tumeshawahi kukisikia, lakini tutapata maonjo mengine, maana Biblia kwa kadri ambayo inasikika kila siku ni ya tofauti. Ruth kisa chake kinaanza na baba mkwe akiwa anaondoka, baba Elimeleki. Elimeleki aliondoka na Naomi katika mji ambao walikuwa wamekaa, mji wa Bethlehem, na walienda huko katika nchi ya Moab. Kulikuwa na njaa Bethlehem, mji wa mkate, akaenda Moab.
Moab.
Kule Moab walipofika na mkewe, baba mtu alifariki.
Alifariki.
Elimeleki alifariki akamwacha Naomi, lakini Naomi alienda kule akiwa na watoto wawili, Maloni na Kilioni. Na watoto hao walifanikiwa kuoa. Ndio hapo tunamkuta sasa Ruth.
Kwa Ruth, yes.
Ruth aliolewa na mmoja kati ya hapo, Maloni na Kilioni. Biblia haijaeleza kwamba aliolewa na Maloni au Kilioni. Naamini ni Maloni. Sasa alivyoolewa, baada ya kuolewa, baada ya miaka 10 wale wawili wote walifariki, na Naomi alichukua maamuzi ya kurudi nyumbani, kurudi kule Bethlehem ambapo kuna ndugu zake haswa.
Alifariki. Bethlehem, yes.
Maana huku alikuwa katika nchi ya ugeni. Na tunaona Ruth, kisa ambacho kimempa, kitu ambacho kimempa utofauti wa Ruth hadi akapewa na kitabu kwenye Biblia, naamini ni maamuzi ya kujikana nafsi ambayo aliyafanya.
Ruth alipochagua kwenda kwa mama, kwenda na mama yake, mama mkwe Naomi, na aache familia yake, na Naomi alimsisitiza kabisa, wewe unaweza ukabaki, nendeni kwa amani mkaolewe na watu wengine.
Mama mkwe. Ukabaki. Na watu wengine.
Lakini Ruth alikataa kwa sababu ya kuona, kwa sababu ya kumhurumia pia, kumhurumia Naomi kwa situation, kwa hali ambayo alikuwa anapitia kipindi hicho cha kufiwa, lakini pia alikuwa peke yake, ni mama mjane ambaye yuko peke yake.
Okay.
Lakini Ruth alienda pamoja na Naomi na akamwambia, usinisi nikuache, nirejee niambatane nawe, maana kokote utakapoenda nitaenda.
Nikuache. Na nitaenda.
Kwa hiyo tunaona Ruth ule uamuzi wa kutoka pasipo kujua kama akienda huko ataolewa au hataolewa, atafanyikiwaje, maana huko ni nchi yenye, ilikuwa nchi yenye njaa na nchi ambayo ni ya ugeni, hana ndugu kule kwamba anaweza, na huyu Naomi hakuwa pia na mtoto ambaye anaweza akaenda akaolewa baadaye, kama dream za wadada wengi sasa hivi ni kuolewa na vitu kama hivyo.
Njaa.
Hakuwa na hiyo hope tena, unaona, lakini aliamua kumsaidia Naomi, na ndivyo ambavyo tunaitwa wadada na wamama kujitoa kuwasaidia watu bila kujali matokeo au matunda, bila kujali kuyaona yale matunda ambayo yanakuja kwetu.
Inakuja kwetu.
Na alipofika kule tunaona Mungu alimbariki Ruth, na alimbariki kwa sababu alikuwa na jitihada ya kazi.
Ruth.
Alienda huku na huku kutafuta, alienda kuokota masuke kwenye sehemu ambapo alikuwa anavuna, na akakutana huko na Boaz, na Boaz alimpa kibali kwa sababu walisikia story ya Ruth. Kwa hiyo story yako ya maisha ambayo unatengeneza, Mungu amemwandaa Boaz wako ambaye atasikia kisa chako na atakupenda, kwa sababu Ruth alikuwa mwema. Ndio maana aliweza hata Boaz pengine kumfikiria.
Amen.
Lakini pia baada ya kupata yote ambayo alipata, Ruth alikuja akaolewa na Boaz kwa sababu Mungu alikuwa ameshaandaa mpango wa Ruth kuitwa bibi wa Yesu.
Na Boaz, yes.
Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wema unaweza ukakupelekea kwenye kusudi lako la maisha. Ruth alienda akaolewa na Boaz, ambaye Boaz yuko kwenye, ni mtoto wa Rahabu.
Kule.
Rahabu kahaba, na tukisoma kwenye Mathayo
Rahabu, yes. Mathayo 1.
1 pale kwenye ukoo wa Yesu, naamini kila mtu ana Biblia nyumbani, pitia pale kwenye ukoo, hata Ruth anatajwa.
Kwenye ukoo ya. Yeah.
Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu, Mungu huwa anabariki watu ambao wanajitoa. Yeah.
Amen. Hiyo insight nzuri sana nimeipata katika siku ya leo. Kwa Mungu anakuandalia Boaz wako somewhere. Nimeipenda hiyo story.
Boaz wako yupo. Yeah.
Ameandaliwa mahali fulani hivi.
Ameandaliwa mahali fulani, kuwa mwema tu.
Kuwa mwema. Tenda wema alafu nenda zako.
Kwa kweli.
Boaz yuko somewhere pale anakusubiria.
Amen.
Ni kati ya visa ambavyo ni vyepesi kuvielezea, lakini katika maisha yetu ya leo kwenye uhalisia kuileta inaweza isiwe rahisi sana kueleweka.
Uhalisia.
Kumekuwa kuna visanga vingi vya mkwe, mama mkwe, na ingekuwa mwingine akasema mpaka kifo kitutenganishe, nadhani imeishia hapa, chukua 50 zako na mimi nichukue 50 zangu.
Yes. Kwa kweli. Hata unaona Orpa aliondoka, kwa hiyo tusije tukamlaumu Orpa.
Aliondoka tu mapema tu.
Nadhani wadada wanaelewa, wadada age fulani ikifika.
Yeah. Alikuwa sahihi pia katika maamuzi yake.
Alikuwa na maamuzi yake, lakini maamuzi magumu, nadhani tunaitwa kufanya maamuzi magumu kwenye maisha ya wakati mwingine.
Tunahitaji magumu. Yes.
Nadhani inaweza ikaika utofauti. Utofauti wa Ruth ni baada ya tu kufanya maamuzi magumu.
Magumu. Wote walifanya maamuzi sahihi, lakini mmoja alifanya maamuzi sahihi na magumu.
Wote walifanya maamuzi, yeah. Yeah.
Si ndio? Maana kuondoka kwa Orpa haikuwa ubaya, haikuwa ubaya kuondoka, ilikuwa ni sahihi kabisa.
Haikuwa kwa ubaya. Yeah.
Lakini Ruth aliamua kufanya maamuzi sahihi na magumu. Sisi kama Wakristo tumeitwa kufanya maamuzi sahihi na maamuzi magumu. Kuna wakati ni ngumu sana kumsaidia mtu aina fulani, pengine kwa jinsi alivyo, anavyoonekana, lakini Mungu yeye haangalii yoyote. Unapoitwa kutoa msaada, kumhudumia mtu mwingine, imeandikwa kwenye Biblia, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na jirani yako ni yule yoyote ambaye anahitaji msaada wako wakati wowote, mahali popote pale unapokuwa.
Kama nafsi yako. Ni kweli.
Kwa nini usitupatie wimbo mwingine tena alafu uendelee kuwabariki watu wa Mungu?
Ni kweli kabisa. Amina.
Jina lake astahili sifa, tumewekwa huru kwa kifo chake Yesu. Haleluya, Bwana wetu usifiwe. Haikuwa rahisi Bwana kufa kwa ajili yetu, kuweka upatanisho, Mungu pamoja nasi. Sasa tunaye kuhani, tuna mwakilishi kule juu, mwenye nguvu na uwezo kutoka kabila la Yuda. Tumekombolewa, tumewekwa huru, tulisifu jina lake, astahili sifa. Tumewekwa huru kwa kifo chake Yesu. Haleluya, Bwana wetu usifiwe. Tumekombolewa, tumewekwa huru, tulisifu jina lake, astahili sifa. Tumewekwa huru kwa kifo chake Yesu. Haleluya, Bwana wetu usifiwe. Tumewekwa huru kwa kifo chake Yesu. Haleluya, Bwana wetu usifiwe. Amen.
Amen. Tumewekwa huru. Haleluya, Bwana usifiwe. Umetubariki kwa namna ya pekee sana katika kupitia hizi nyimbo zako ambazo huu pia nao uliuandika wewe mwenyewe.
Amen.
Aisee, umebarikiwa sana.
Amina.
Kati ya watunzi wachache na wafahamu wanaoandika nyimbo zao wenyewe kabisa. Albamu yako nzima ya kwanza ilikuwa na nyimbo zako ambazo umeandika wewe mwenyewe, na ya pili pia.
Amina. Yeah.
Amen. Amen.
Utukufu kwa Mungu. Amina.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu atukuzwe kwa namna ambavyo anaendelea kutumia.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Friday Live Vesper, tunaendelea kubarikiwa na nyimbo kutoka kwa Doris Sayo. Na wakati huu tena nataka tupate break fupi, ni kupatie tena video nyingine ambayo imefanywa na STU Event Solutions. Alafu tukirudi tutaendelea na haya machache tunaendelea kuyazungumza na dada yetu Doris, na tukaenda kubarikiwa na nyimbo mbalimbali ambazo anaendelea kutuimbia katika siku hii ya leo. Endelea kubaki hapo hapo. Kama umeingia wakati huu, usisahau kusubscribe katika hiyo YouTube channel, lakini pia usisahau kutuandikia comment yako kwa namna ambavyo unabarikiwa na kipindi hiki, lakini pia unapo share link hii na watu wengine, watu wanaweza kubarikiwa zaidi, na Mungu akubariki. Karibu ubarikiwe na wimbo, alafu nitarudi nikuelezee kidogo kuhusu wimbo, na Bwana atakubariki sana.
Amen.
Ni lini utarudi utuchukue? Tumeteseka sana, Bwana njoo, ona yule mtoto aliye njaa, hana baba wala mama. Yatima wangaika, maisha yao ni ya tabu, hawajui kesho yao. Bwana njoo, magonjwa ya ajabu, vita, njaa na vifo vyaogopesha dunia. Bwana njoo, vyaogopesha dunia. Bwana njoo. Uasi wa ajabu, binadamu kama wanyama wanauana ovyo. Bwana njoo, juzi ni kimbunga, jana ni tetemeko, leo ni ajali. Bwana njoo, ulisema utarudi utuchukue sote kuishi nawe paradiso mbinguni. Bwana njoo, ni lini utarudi utuchukue? Tumeteseka sana, Bwana njoo. Ulisema utarudi utuchukue sote kuishi nawe paradiso mbinguni. Bwana njoo, ni lini utarudi utuchukue? Tumeteseka sana, Bwana njoo, na tumeteseka sana, Bwana njoo, kweli tumeteseka sana, Bwana njoo. Bwana njoo.
Nadhani bila shaka umebarikiwa na wimbo ambao umetoka kusikiliza sasa, Ulisema Utarudi. Umeimbwa na Mchungaji Ngomoi. Namuita Mchungaji Ngomoi Junior, mchungaji ambaye yuko masomoni kule Bugema University. Na hiyo video ni kati ya video za awali kabisa ambazo zimefanywa na STU Event Solution. Unaweza kuiona hiyo video jinsi ilivyo, quality yake nzuri, na wimbo pia ulioimbwa ni wimbo mzuri. Bila shaka umebarikiwa na wimbo huo. Na tunaendelea na Doris katika mahojiano yetu haya machache, tunasema tunapiga story, si ndio?
Sawa. Ni kweli.
Tunazungumza kuhusu mziki wako tangu umeanza mpaka sasa hivi ambapo umefikia. Nataka utuambie changamoto yako, changamoto ambayo umekuwa ukizipitia sana kwenye uimbaji wako wa uimbaji binafsi, changamoto ambazo umekuwa ukizipata. Na wakati fulani unaona hizi ungepiga pengine ungekuwa kwenye hatua 8 mbele, lakini kwa sababu hizi changamoto zinakufanya ubaki kwenye hatua namba 4, unashinda kwenda 5, 6, 7 kwa haraka.
Changamoto ni hii ni huduma ya Mungu, kwa hiyo ni lazima iwe na changamoto, kwa sababu changamoto ya kwanza, shetani hapendi ujumbe ukiwa unafikia watu. Kwa hiyo analeta vita kila upande, yani hasa ukiwa unakusudia kufanya huduma hii, hasa umejitoa kabisa kufanya, lakini unakuta tu changamoto zinatokea ni tofauti tofauti, yani siwezi nikasema ni kitu fulani, lakini zinanikumba mimi binafsi, ambapo siwezi nakuta labda ni ugonjwa au ni vitu fulani, nikiwa nataka kukamilisha muda huo unakuwa sina, unaona. Kwa hiyo unakuta kwa wakati huo na muda ukipita umepita. Yani kama umepangiwa huduma sehemu fulani, muda ukipita umepita. Yani huwezi ukarudisha ukaenda kuhudumu tena pale. Na hizi ni roho ambazo sisi kwa niaba ya Mungu tunapambania roho. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kwamba hii ni vita, na ukishajua uko kwenye vita lazima uhudumu kumshikilia Yesu akuwezeshe. Lakini pia changamoto nyingine ni pesa pia, kwa sababu huduma hii inahitaji pesa pia, uchumi, ili uweze kufikia watu muziki, kwa sababu umekua, na kwa kadri ambavyo muziki unakuwa pia huwezi ukatoa vitu kama vya 1990 huko, haiwezekani.
Uchumi. Yes.
Ni lazima ugaramike.
Gharamike, yes.
Kizuri kinagharamikiwa, na Mungu wetu ni wa vitu vizuri.
Inagharamikiwa.
Huwezi ukataka kusonga mbele na kupeleka huduma yake kwa vitu vibaya, hapana, vidhaifu, na kinyonge akiingii kule.
Vidhaifu. Yes.
Kwa hiyo tunajitahidi hata waimbaji tusonge mbele, tukue, ili muziki watu wakikompea na huko duniani wanavyofanya huko, wamesha invest sana, lakini hata sisi tusiwe nyuma kiasi kwamba tukashindwa kuwafikia hata wale wachache ambao Mungu amewakusudia kwa ajili yetu kuwahubiria.
Yeah. Kusudia.
Kwa hiyo changamoto nadhani ni hizo naweza kusema.
Una nani anaye kusupport, anaye fund? Maana unahitaji kwenda studio. Wewe katikati ulikuwa mwanafunzi, pengine sijui kama labda kama umeanza kazi ni hivi karibuni. Nani ambaye anakufanya unakwenda studio, unafanya video, kwa sababu vitu vyote hivi vinahitaji gharama. Albamu yako ya kwanza ulifanya uzinduzi, albamu yako ya pili pia ulifanya uzinduzi. Nani yuko nyuma anakusaidia kufanikisha mambo ambayo unayafanya?
Namshukuru Mungu, kuna watu ambao ninawaona na wananitia moyo. Siwezi nikawataja wote maana ni wengi, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yao.
Okay.
Na hivyo wazazi wangu pia ni sehemu ya
Kwa hiyo nilikuwa nataka niulize nyumbani vipi?
wazazi wangu ni sehemu kubwa sana kimawazo, kiushauri, kutia moyo, kufanya ya, ukiwa umekaa kimya kidogo, vipi, kwa nini hufanyi hivi?
Okay. Anakuuliza zile ratiba za kurudi usiku studio au unaendaga mchana tu?
Wana
Maana najua mara nyingi studio unaweza kwenda mchana, lakini ukajikuta, tunasema mara nyingi unajua wakati wa kuingia studio, lakini wakati wa kutoka wakati mwingine inakuwa ni mgumu sana.
Ni changamoto, lakini namshukuru Mungu wanaamini niko wapi na wanaelewa kwamba hizi kazi zinafanyikaje hivyo.
Wanakuelewa.
Kwa hiyo sio changamoto sana kwa
Wewe ni mtoto mwema, ndio maana kuna watoto watukutu wakienda studio wanapitia kwenye studio nyingine tena.
wewe wasema. Amna, sidhani, mimi sipiti huko.
Pamoja na vitu vyote unavyopitia, ni kitu gani kinakupa raha kabisa kuwa mwimbaji, hasa mwimbaji solo? Yaani zamani, okay, nitakosa vyote, nitakosa la studio, lakini hiki kinanipa raha zaidi kwenye Kuimba.
Kwenye huduma, kitu kinachonipa raha ni namna ambavyo watu wanabarikiwa na huduma yangu, ni namna ambavyo watu wanatiwa moyo wakiwa kwenye changamoto.
Yeah.
Na nakumbuka kama huu wimbo Wewe ni Mshindi, ni wengi nilipata testimony zao, wanapitia vitu vigumu, lakini wimbo unaendelea kuwashikilia hata kipindi cha corona pia. Watu walikuwa wananitafuta wananiambia, Doris, namshukuru Mungu, Mungu ndo akulindaye. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinanipa nguvu ya kuendelea kufanya ili kuendelea kubariki watu kupitia huduma yangu ya uimbaji.
Nguvu ya kuendelea kuimba. Amen. Tupate wimbo mwingine basi.
Amina.
Au zimeisha?
Amina. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu, una ugonjwa ule wa kuficha. Nani awezaye kuuona? Bali mimi Bwana na uchunguza, unganisha moyo na Mungu, utapata furaha kuu. Tatembea naye, taongozwa nuruni, ukiunganisha moyo na Mungu. Tatembea naye, taongozwa nuruni, ukiunganisha moyo na Mungu. Hey, yeah. Tumruhusu Mungu akae ndani yetu, aliye chemchem ya uzima. Kaeni ndani yangu, mtazaa sana matunda ya kiroho na kuwa watakatifu. Unganisha moyo na Mungu, utapata furaha kuu. Tatembea naye, taongozwa nuruni, ukiunganisha moyo na Mungu. Tatembea naye, taongozwa nuruni, ukiunganisha moyo na Mungu. Unganisha moyo na Mungu, utapata furaha kuu. Tatembea naye, taongozwa nuruni, ukiunganisha moyo na Mungu. Tatembea naye, taongozwa nuruni, ukiunganisha moyo na Mungu. Amen.
Amen, amen, amen. Utupatie na wimbo mwingine tena. Yes, lazima back to back sasa. Watu wabarikiwe kwa namna ya kipekee sana.
Amina.
Yes.
Bwana alivyo mwema, uwalete kwa Yesu waliomo gizani, uwafanye waonje Bwana alivyo mwema. Wewe ni wa thamani, jitoe akutumie kuimaliza kazi aliyokupa Yesu. Alisema basi enendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi, kisha muwabatize kuwa wanafunzi, kisha muwabatize. Ninyi ni nuru ya watu, nuru yenu na ing'ae. Ninyi ni chumvi ya watu, mtoe ladha bora, muwalete kwa Yesu waliomo gizani, muwafanye waonje Bwana alivyo mwema, muwalete kwa Yesu waliomo gizani, muwafanye waonje Bwana alivyo mwema. Ninyi ni nuru ya watu, nuru yenu na ing'ae. Ninyi ni chumvi ya watu, mtoe ladha bora, muwalete kwa Yesu waliomo gizani, muwafanye waonje Bwana alivyo mwema, muwalete kwa Yesu waliomo gizani, muwafanye waonje Bwana alivyo mwema.
Amen, amen, amen. Wimbo moja kati ya nyimbo nzuri sana. Huu nadhani kwenye albamu ya pili, si ndio?
Amen.
Upo, yes.
Yeah.
Huu ndio nilikuwa na utafuta jina lake.
Amen.
Ni kati ya nyimbo ambazo pia ninaondoka uangaze, ni kati ya nyimbo ambazo pia ninazipenda sana.
Ondoka uangaze.
Tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu. Kama una mawili matatu ya kuambia watu wanaokusikiliza na kutazama wakati huu, unaweza kuambia, then tutakuwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu.
Amina. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wanaendelea kufuatilia kazi zangu. Album ninazo kwa ambao wanahitaji, unaweza ukaniona au kuna namba za simu tutataja, mtatuona.
Okay. Taja saizi.
Sawa. Namba ni 0788 06 36 07.
Amen.
0788 06 36 07. Utapata albamu zangu zote mbili, lakini pia endelea kupitia katika YouTube account, subscribe.
Inaitwaje YouTube account?
Inaitwa Doris Sayo.
Doris ya D
D O R I S.
R S, afu Sayo ya S A U.
Afu Sayo ya S, sio Shayo.
Au Sayo.
Sayo. Yeah.
Sawa.
Watu wanachanganya kidogo hapo.
Kwa hiyo YouTube watu wakasubscribe, na Facebook, Instagram pia unatumia kwa majina ya Doris Sayo.
Ya majina hayo hayo, Doris Sayo.
Amen. Basi tumekuwa na wakati mzuri sana tangu tulipoanza kipindi chetu cha Friday Live Vesper, na leo tulikuwa naye Doris Sayo. Ama kwa hakika umebarikiwa na nyimbo zake ambazo ametuimbia katika siku ya leo, lakini kujua pia safari ya muziki wake tangu alipoanza akiwa binti mdogo kabisa 2006 kama mwana Pathfinder mpaka kufikia sasa hivi, na Kwa kweli amebarikiwa, ako na albamu mbili, amekueleza namna ya kuzipata. Endelea kusubscribe pia kwenye akaunti yake ya YouTube, lakini pia endelea kusubscribe pia kwenye akaunti ya YouTube ya Southern Tanzania Union Mission. Ijumaa nyingine tena tutaendelea kuwa na vipindi vingine tena kama hivi, tukiwa na watu wengine wakitubariki kwa namna ya kipekee sana. Tunashukuru kwa comment zako ambazo umetuandikia na Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi naitwa Bernard Chikawola, kwenye kamera alikuwa Benedicto Ntinda, uchanganyaji wa picha pamoja na sauti alikuwa Innocent Wayoga, pamoja na Dorisayo tumekuwa naye hapa.
Amen.
Nikutakie Ijumaa njema na Sabato njema. Kesho wahi kanisani.
Amen.
Amen.